Habari, karibu Chuo TV. Leo nitaelekeza jinsi ya kuingiza game za PlayStation 2 isiwe katika mfumo wa flash. Kwa hiyo flash itumike katika kucheza game za PlayStation 2. Kwa hiyo nitakachohakikisha kwanza na game yangu ambayo nimeshaandaa kwenye desktop yangu ambayo ni hii hapa, inaitwa PS 18 Neymar. Alafu hivi nitakuwa na program ambayo inaitwa USB Util. Kwa hiyo moja kwa moja nitafungua program yangu ambayo ni USB Util. Nitaisubiria isome hapo. Ishakuja program. Kwa hiyo nitakachofanya, nita close kwanza hapa. Haya, nitakachofanya hapo cha kwanza ni kuingiza game yangu sasa. Nitaenda kwenye file, nitasema create game from ISO. Hii format ya game hapa niliyoiweka hapa ni ISO au ISO kama unapenda kuita hivyo, lakini nitasema ISO. Nita click hapo create game from ISO. Itaniletea option hapa. Itaniletea option ambayo itaniambia game yangu iko wapi na vitu kama hivyo hapo. Kwa hiyo nitachagua baadaye. Utaona. Kwa nasubiria hapo niletee hizo option hapo. Nasubiria niletee hizo option. Ishaniletea hizo option hapo. Kwa hiyo nitakachofanya kikubwa hapa, imeshaniambia game yangu ipo kwamba inaitwa PES Neymar. Mimi nitaibonyeza ile game na nataka ingie kwenye flash. Na hapa itaniambia sasa nichague jina la hiyo game. Je, libaki hili au nachagua jina la lolote? Kwa hiyo nitaamua mimi niandike jina hilo hilo, naandika jina la kwangu nifanye, lakini nitaacha mimi jina hilo hilo. Nikishamaliza hapo nitachagua hapa iende kwenye auto, DVD au CD. Nitaacha auto kwa sababu ni kwenye flash. Nikishamaliza hapo nitakuja kuchagua kwamba iingie kwenye flash yangu. Flash yangu inaitwa F. Kwa hiyo nitaweka kwenye F hapa, nitakubaliana nayo kabisa hii kwenye F. Ila kama una flash ambayo ina jina lingine hapo utakuja utakuonyesha hapo. Nikishamaliza hapo kila kitu nimesha seti vizuri, kwa hiyo nita create game. Hii game ina ukubwa wa GB 1.7. Kwa hiyo nitasema create game. Baada ya kubonyeza create game, hapa game itaanza kutengenezwa ikiingia moja kwa moja kwenye flash. Asilimia hapo kama unavyoziona zinaenda, na inategemea na ukubwa wa game. Game kadri inavyozidi kuwa kubwa inachukua muda mrefu zaidi. Na vile vile game kama hizi unaweza kuzipanga game moja moja, ukaanza na game yako ya mpira, ukaja una game nyingine labda ya baskeli, ukaingiza game moja moja kwa mwendo huu huu, mwisho wa siku flash yako inaweza kuwa na game za kutosha. Na vile vile kama space ambayo kwenye ya flash yako kama haitoshi, hii game itakwambia kabisa, hii program kwamba haiwezekani kuingia hiyo game. Kwa moja kwa moja itakachokulazimu hapo wewe ni ku cancel hiyo game na utafute flash nyingine ambayo inaweza kuingiza hiyo game. Vile vile game kadri unavyozidi kuziingiza kwamba ni ya kwanza, ya pili, ndio itakajipanga hivyo hivyo. Hakuna namna ambayo unaweza kujipanga automatic. Zitaenda hivyo hivyo, kama una kwanza itakuwa ni ya kwanza, ya pili, ya tatu na kila kitu itakuwa ni hivyo hivyo kama unavyoziweka wewe mwenyewe. Umeona? Kama nilivyosema inachukua muda, inategemea na ukubwa wa game na storage yenyewe ya flash yako au sehemu unayohifadhia. Kwa uvumilivu unahitajika. Najua sasa kuna PlayStation 5, kuna PlayStation 4, 3. Tutazidi kuwaletea elimu mbalimbali za kuconvert haya magame ya PlayStation. Unaweza mwenyewe ukakaa nyumbani kwako ukajitengenezea game kama hizi, usiende kupigwa hela Kariakoo au sehemu nyingine. Hapo asilimia 38, 39 hivyo. Kama nilivyosema inachukua muda. Kwa hiyo unapaswa usubirie kidogo.
Sasa hivi game za PlayStation 2 dukani hakuna, ila kama zipo ni zile za zamani, hawajatoa game mpya. Na kwa wanaohitaji mipira kama hii, kuna game za patch ambazo zinapatikana kila mwaka. Kuna watu wataalamu wanakaa chini wanatengeneza hizo patch kwa ajili ya kuendelea na kizazi cha PlayStation 2, maana hizo game zote PlayStation 5, 3, 4 nategemea na uwezo wa mtu. Mimi naona uwezo huo hana, bora awe na PlayStation 2 basi ajifariji tu hapo, maisha yanaendelea. Kwa kama nilivyosema awali, kwa video kama hizi usisahau kusubscribe hapa Chuo TV, na vile vile usisahau kushare video na kulike na kucomment. Vile vile kudislike inaruhusiwa, kama video hujaipenda una dislike inaruhusiwa kabisa. Lakini subscribe ni muhimu sana. Subscribe na share ulichojifunza wewe na wengine waende kupata kujifunza. Asilimia 79, naona ina haraka kidogo. Kwa kama mtakuwa na comment, maswali, topic muhimu ambazo mnataka tuzijadili hapa, mtaandika hapo comment zenu, tushare kwa pamoja. Naona nakaribia kumaliza, iko 89. Nimeshamaliza 100% hapo, kwa game yangu hapo itakuwa tayari. Kwa hiyo nitakachofanya nitaingiza game yangu katika PlayStation 2, basi game ita launch moja kwa moja, itaanza kucheza. Ila kama nitakuwa na game zingine nitaziingiza hivi kwa mwendo huu huu mpaka zitakapojaa, nitegemea na storage yangu hapa. Ila kwa sasa complete. Hapa imeandika done na it is already done. Flash yangu ipo tayari kwa ajili ya kwenda kucheza game. Nashukuru kwa kutazama hii video. Tafadhali kwa video zingine subscribe au tembelea channel yetu ya Chuo TV. Asante.